Kwa taarifa hiyo, tuangazie taarifa nyingine. Msemaji wa serikali Isaac Mwaura anasema kwamba serikali imepiga hatua kubwa katika kufanikisha ajenda yake ya kuwainua Wakenya walio chini almaarufu bottom up. Akizungumza baada ya kongamano la baraza la mawaziri kukamilika, Mwaura amesema kwamba hatua ya serikali ya kutoa ruzuku ya uzalishaji imechangia pakubwa kupungua kwa bei ya vyakula vya kila siku. Mwaura aidha amesema kuwa serikali pia imeajiri walimu 56,000 zaidi ili kuziba mwanya wa uhaba wa walimu nchini.
This is the single most opportunity that even those interns are getting to work for government. And that's very, very commendable because we needed to meet the deficit. And if you look at even the public service internship program, it is very beneficial to our youth. So it's highly commendable. And remember, we are trying to meet the shortfall of the CBC by making sure that the junior secondary school takeoff is successful.
To assure the public that HELB loans were released and all the students have received the money for upkeep, either through their accounts or through the M-Pesa. I also want to assure the public that universities have been paid the tuition component of their HELB. And the CS for Treasury is here to also just confirm that he disbursed the money. Thank you.
Thank you very much.
Mtazamaji,